Hivi hii dunia ambayo imejaa visa, visasi, chuki za hapa na pale na nini, wewe witi kupata kesi sasa hivi sio jambo gumu.
Naweza katengenezwa tu.
Wewe kupata tukio sio jambo gumu. Ndio maana unakuta kuna wengine baada ya kuhukumiwa na mahakama pengine kwenda jela kwa muda wa fulani, miaka sijui 30 sijui miaka mingapi, kwa kosa labda la ulawiti au ujauzito kwa mwanafunzi au kosa la ubakaji. Unakuja unaona tena baadaye kwamba yule ambaye inadaiwa kwamba alibakwa na mtu fulani au ujauzito kwa mtu fulani na akaenda akatoa ushahidi labda mahakamani hapa na pale, anaanza kuja kurudi nyuma kuelezea kwamba bwana, unajua nilishinikizwaga na wazazi, yule sio aliyenifanyaga hivyo, aliyenifanyaga ni mtu ambaye hata simjui na hayupoge tena huku, lakini huyo kaka hakuaga hivyo. Nakumbuka ile scenario pia iliwahi kutokea kwa yule kijana wa Siha Sanya Juu, yule ambaye alihukumiwaga hivyo hivyo kwenda jela na nini, alafu mwisho wa siku aliyekuwa anaelezwa kwamba alikuwa ni mwanafunzi ambaye ndo alimpatia ujauzito kwa sababu yule bwana aende jela na nini, yule mwanafunzi baadaye akawa anaongea kwenye kutubu kwamba bwana, mimi kusema moyoni kwamba hakuwa huyu huyu, mimi wazazi ndo alinishinikiza nifanyaje, Niseme hivi miaka kadhaa iliyopita ile, lakini mwisho wa siku kutokana na kukiri lile na mahakama huwa inaweka option ya wewe kukata rufaa, ikamsaidia yule bwana yule, na yule bwana alikuwa ashahukumiwa parefu 30 jela, lakini katika kupambana na rufaa zake baadaye yule binti ambaye yeye alikuwa anasema kwamba bwana ndo ujauzito ni wa yule bwana, baadaye akaja akasema roho imemuuma kwamba sio yeye, kwa nini kijana watu akateseke, alafu sio yeye.
Aseme.
Akaja akakiri akazungumza zungumza pale, tuliona pia tuwahi kumfanyia mahojiano, miaka hiyo imepita kama miaka miwili sasa inaenda mitatu. Yule bwana baada ya hivyo kesi mwisho wa siku na yule bwana akafanyaje? Akatoka kwa kukata rufaa baada ya kugundulika kwamba ilikuwa sio sahihi.
Akaachiwa.
So kwenye dunia ya sasa hivi ambayo tuko nayo kwa sasa hivi tunavyozungumza, hasa kwa wanaume kupata changamoto ya kuambiwa we bwana, tumekukamata kwa kosa la ubakaji, ulawiti ama kufanya hili na hivi, my friend, inaweza kutokea wakati wote tu.
Mambo ni mengi
Na ukiwa
Kuna mwingine naye alishawahi mtu alimwomba amshikie begi. Kamshikia, ameenda toilet, hajarudi, kumbe alikuwa afuatiliwa na polisi. Ile begi kampa la madawa kulevya.
ndio nakwambia kwenye ndio maana sasa vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana kwamba jeshi la polisi, huwa ambacho huwa wanakifanya cha kwanza ni kufanya uchunguzi.
Kesi ishamwangukia. Ni kufanya uchunguzi.
Sije ukasema kwamba ni yeye ni Juma. Polisi wanaambia hatuendi hivyo.
Oh, wafanye kazi kwa miemko.
Wao wanafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na utaalamu wao ambao wanafanya ili kugundua. Maana unaposikia hata mtu labda pengine kajinyonga, jamani kajinyonga huyu, polisi wanakuambia sisi tunataka tuchunguze. Inawezekana katika mazingira mengine unaweza kusema kajinyonga, kumbe tukio limepigwa kule, kaja kuwekwa mtu pale, inaonekana amefanyaje, amejinyonga.
Amejenga.
Sio kwenye dunia ambayo tuko nayo ina hekaheka sana. Kikubwa ni kuheshimu mtu, heshimu watu, sigombane na watu. Hata kama mtu amekukosea, jifanye mjinga tu, temana naye, kwa sababu watu sasa hivi wana visasi moyoni ambavyo anaweza akakulipizia kwa kipigo ambacho wewe mwenyewe hautakaa usahau, my friend.
Sawa, ni funzo hilo tuendelee kukumbusha na.